Naitwa Assistant Inspector Nimo kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kimsingi hapa tulikuja kufanya uzimaji moto katika jengo la Benjamin Mkapa Tower na tulikuta kwamba ni moto ulioanzia store ndogo, lakini ulisambaa kutokana kwamba lile jengo lilikuwa na open hall ambazo zilikuwa zinaruhusu moto kutoka eneo moja, floor moja kwenda floor nyingine. Kwa hiyo kutokana na mapungufu hayo, labda ni kwa sababu ya kiufundi na kitaalamu hatuyaruhusu sana, kwa hiyo alisababisha lile jengo ule moshi kusambaa sana kwenye zile floor zote ambazo zilikuwa kwenye jengo, na ndio maana ukakuta kulikuwa na taharuki kubwa ya watu kuchanganyikiwa kwa sababu ya moshi, na moshi unatisha, basi maeneo mengi yaliingia moshi na watu kuchanganyikiwa sana. Lakini kimsingi ni kwamba moto ulianzia kwenye store ndogo ambayo ilikuwa floor ya tatu. Chanzo cha moto mpaka sasa hakijulikana na tunaendelea kwa utafiti, japokuwa inasadikiwa kwamba ni hitilafu za umeme kwa, lakini zikifanya utafiti wetu tukishafanya ukakamilika, basi tutajua kabisa kwamba chanzo halisi cha moto ni nini.
Kuna kitu tumekiongelea kwamba kuna labda
Kimsingi jengo linatakiwa lijengwe lisiwe na nafasi kutoka floor moja kwenda floor nyingine, kusiwe na nafasi ambayo inaruhusu hewa au upepo au kitu chochote ambacho moshi unatokea kupita. Ile eneo ile kitaalamu inaitwa open holes. Kwenye ujenzi haitakiwi ziwepo zile open zone holes, zinatakiwa zizibwe ili kunapotokea hitilafu kama vitu kama umeme kama hivi visiweze kusambaa, kwa sababu moto kama ukiwa hamna open hole, moto ukiishia kwenye ile ile floor ambayo ilikuwepo. Lakini kutokana na ile open hole ule moto ulipita, ule moshi ukapita pia. Kwa hiyo kwenye ile njia ambayo kulikuwa na open hole, ule moshi ukipita ulisababisha madhara, watu wengine kuona moto ni mkubwa na nini, lakini moto ulikuwa ni kidogo na chanzo cha moto ulikuwa ni kaeneo kadogo tu, kasio kadogo, lakini kutokana na ile open hole ule moshi ukasababisha kuonekana kwamba ile jengo lina moto mkubwa, lakini moto ulikuwa ni mdogo, na tunawashukuru wale wote ambao wafanyakazi wa hapa walijitahidi. Nasikia kuna mafamasho walikuwa humu, kwa hiyo walijitahidi na niwapongeze sana, walifanya kazi kubwa kutumia zile vizimia moto vya awali, fire extinguishers, walizitumia vizuri, na tumeona jinsi ambavyo wamepambana na kushirikiana. Tulipokuja tukaingia kuangalia zaidi kwamba ni nini. Kwa hiyo wale wataalamu wetu wa kuzima moto wakaja, askari wetu wakaangalia na kudhibiti moto ukawa umemalizika kabisa. Kwa hiyo hali ni salama sasa hivi na jengo linaweza kuendelea na shughuli zake za kazi.
Labda kwa sababu umesema ni store, kuna labda mali zozote ambazo zimeungua mmeziona?
Kimsingi mali zilizoungua ni za store ndogo hizo zilikuwepo, na hatujafanya utafiti zaidi kwamba ni nini na zina gharama gani. Kwa hiyo uchunguzi unapoingia kuendelea kwa habari za uchunguzi ndio tutakapojua kwamba mali gani zimeungua na gharama yake ni kiasi gani, kwa sababu haya ni mambo ya kiuchunguzi. Sasa tunapoenda kuangalia kwamba kuna gharama gani, vitu gani, hasara gani imepatikana. Actually moto una hasara, kwa hiyo hamna moto ambao unakuja bila hasara. Kwa hiyo zile hasara ambazo zimepatikana zitagundulika baada ya uchunguzi wa ripoti yetu itakapokuja baadaye.
Asante sana.
Wewe unaona moshi ule?
Wewe.